Mimi Bashiru Ally Kakurwa naapa kwamba katika kazi yangu.
Daktari Bashiru Ally, katibu mkuu kiongozi, bado anaendelea na majukumu yake ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hilo ndio swali ambalo baadhi ya wananchi wanajiuliza. Hii ni kwa sababu taarifa zilizopo katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa zinaonyesha kuwa Dr. Bashiru Ally kuwa bado ni katibu mkuu wa chama hicho. Vyanzo vya taarifa vinasema katibu mkuu wa chama chenye hati ya usajili yenye namba 000001 iliyotolewa tarehe 1 Julai mwaka 1992 ni Dr. Bashiru Ally Kakurwa. Chama cha siasa chenye hati yenye namba 00001 na ambacho katibu mkuu wake ni Dr. Bashiru Ally ni Chama cha Mapinduzi. Dr. Bashiru Ally aliteuliwa na Rais John Magufuli kuwa katibu mkuu kiongozi tarehe 26 Februari mwaka huu. Amechukua nafasi ya Balozi John Kijazi ambaye alifariki dunia tarehe 17 Februari. Mtoa taarifa ndani ya CCM amemweleza mwandishi wa habari kuwa pamoja na Dr. Bashiru kuteuliwa na kuwa katibu mkuu kiongozi, bado anafanya kazi za ukatibu mkuu wa chama hicho. Anasema huyu bwana Dr. Bashiru hajaondoka kwenye chama, pamoja na kwamba kuna baadhi ya kazi zake zinafanywa na naibu wake bara, lakini bado zipo kazi zinapaswa kufanywa na yeye mwenyewe. Kwa chama hakina katibu mkuu na yeye bado hajajiuzulu. Anaongeza kuwa kwa msingi huo, na ukisoma yanayoelezwa na baadhi ya magazeti na mitandao ya kijamii, nakubaliana na wanaosema Dr. Bashiru anatumikia ofisi mbili kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa waraka wa mkuu wa utumishi wa umma namba 1 wa mwaka 2015, ni marufuku kwa mtumishi wa umma kujishughulisha na shughuli za vyama vya siasa hasa katika eneo la uongozi. Waraka huo wa utumishi wa umma uliosainiwa tarehe 2 Januari mwaka 2015 na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Balozi Sefue anasema ni kinyume na matakwa ya sheria ya utumishi wa umma, miongozo na maelekezo rasmi ya serikali kwa watumishi wa umma kushikilia nyadhifa za kisiasa. Waraka mkuu wa utumishi wa umma unaopiga marufuku watumishi wa umma kuwa viongozi wa vyama vya siasa, wabunge au madiwani umetolewa kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya utumishi wa umma sura ya 298 na umeanza kutumika tarehe 1 Disemba mwaka 2014. Alipoulizwa naibu msajili wa vyama vya siasa Sixtine Nyahoza ikiwa ofisi yake imepokea barua ya Dr. Bashiru kujiuzulu wadhifa wake wa katibu mkuu, haraka alisema, niko nje ya ofisi, sifahamu ni nani katibu mkuu wa CCM. Nyahoza alimtaka mwandishi kuwasiliana na msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi. Hata hivyo, Jaji Mutungi ameshindwa kwa kuwa simu yake inaita bila kupokelewa. Naye katibu wa NEC itikadi na uenezi Humphrey Polepole hajapatikana kueleza ni lini Dr. Bashiru anatarajiwa kukabidhi ofisi yake na kuandika barua rasmi ya kuachia ngazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.